Siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa, tuna kila sababu la kushukuru kwa upendo wake na baraka zake katika maisha yetu. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, nikiamini uko salama na Mwenyezi Mungu amekulinda. Tuna kila sababu la kushukuru Mungu kwa upendo wake. Wengi wanatamani mambo makubwa ambayo Mungu anatufanyia kwetu, lakini hawajaweza kupata hiyo nafasi. Sisi hatujalipa huyu Mungu, ila ni kwa baraka zake tele ambazo anatupa. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa na neno ambalo Mwenyezi Mungu ameliandaa kwetu siku ya leo. Karibu tukapate kusikia kwa Mungu.
Mtazamaji mpendwa, nataka kushukuru Mungu mara tena kwa kutupa nafasi jingine ili tukaweze kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Nataka kukukaribisha na ili tukaweze kushiriki pamoja katika hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina langu ni Erick Muasya kutoka ABC Dhambani ambako nafanya kama elder na pia napata kushiriki pale katika kitengo cha Sunday School na Youth pale ABC Headquarters. Na hebu tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya siku ya leo. Kwa sababu ya mtazamaji mpendwa na mkabidhi kwako, ili tuendako kushiriki katika hichi kipindi, Mfalme, kikaweze kuwa baraka kwake. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Mtazamaji mpendwa, nataka tukashiriki ujumbe wa leo ambao kichwa ni imani, ambako tunaenda kupata maandiko kutoka katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari ni wa 46 hadi 52 ambao unasema hivi: Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti na kusema, Bwana, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Mtazamaji mpendwa, nataka tukaweze kuangazia neno la Mungu siku ya leo kuhusu imani. Imani ni nini? Imani ni yule uhakika unapata kuwa nao juu ya jambo fulani. Na tunapotazama juu ya Bartimayo ambaye alikuwa na shida, tunaona kana kwamba Bartimayo alikuwa na shida ya kuona, na hii ilimfanya akaweze kuwa mwombaji, ambao tunaona alikuwa ameketi pale katika ule mji wa Jeriko pale kwa lango, ambao alikuwa anaomba usaidizi, na watu waliopata kupitia pale walikuwa wanampea fedha, wengine wanapita tu bila kumshughulikia. Lakini tunaona kana kwamba siku moja yule Bartimayo ambaye alikuwa na shida ya kuona, tunaona siku moja kulitukia jambo fulani. Na nataka kusema kana kwamba, mtazamaji mpendwa, kama vile Bartimayo alikuwa na shida ya kuona, kunao shida ingine ambayo ni kubwa kuliko hiyo ya Bartimayo, ambayo ni dhambi. Dhambi ni jambo lolote lile unalofanya, unalofikiria ambalo pia alimpendezi Mungu. Na tunaona mtazamaji mpendwa, kana kwamba dhambi hututenganisha na Mungu, na hicho ndicho tunasema ni kifo cha kiroho. Kwa hivyo tunastahili kujua kana kwamba ambaye ni Kristo aliyekuja, alikuja ili kusuluhisha hilo jambo. Tunaona pale Bartimayo alipokuwa katika ile hali ya kuomba msaada, aliweza kutembelewa na mmoja wake wa rafiki ambaye aliweza kumweleza juu ya Yesu mwana wa Daudi, ambaye alikuwa anafanya mambo makubwa, alikuwa anaponya, alikuwa anafufua watu, na alikuwa pia anafanya mambo ambayo Watu wengi hata hawangeweza kuamini. Na tunaona kana kwamba yule kipofu alijawa na ile hali ya kutamani kuona huyo Yesu. Na mara ndio tunaona aliweza kusikia umati mkubwa ukipita. Na wakati ule umati ulipokuwa unapita, yule kipofu Bartimayo aliweza kupaza sauti. Na alipokuwa anapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, tunaona vile umati uliweza kumkemea na ukamwambia unyamaze. Lakini maana alikujua ako na shida, na yule ambaye angeweza kutatua ile shida ni Yesu. Tunaona hakunyamaza kamwe. Alizidi na kupaza sauti na kusema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema kana kwamba lile shida unaopitia unastahili kumwita Yesu na umwambie shida yako, naye atahusika. Twaona wakati Yesu alipata kusikia ile sauti, alisimama. Haleluya! Kwa nini Yesu alisimama? Yesu alisimama maana ni upendo. Yesu alisimama ili akaweze kusikia vile Bartimayo alikuwa anasema. Na aliposimama alisema, mwiteni huyo. Na twaona wakati wale ambao walikuwa wanamnyamazisha waliposikia mwiteni huyo, walienda wakamwambia jipe moyo. Hebu tuangalie mstari wa 51 unavyosema. Unasema, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Wakati kipofu Bartimayo alipoletwa na ule umati uliokuwa unamwambia wanyamaze ama wale watu, wakati Bartimayo alikuja pale, alikuwa hakika anajua anataka nini. Mtazamaji mpendwa, kunao shida ambako iko na watu wengi. Unataka kuponywa, mara unataka kupewa hiki, mara unataka kile, lakini nataka kusema ni kana kwamba ni vizuri kuwa na uhakika unataka nini. Maana Bartimayo tunajua kana kwamba tunaona akisema anataka kuona. Na hapo twaona katika mstari wa 52 vile Bartimayo aliweza kufanyiwa. Tunaona mstari wa 52 ambapo tunasoma unasema hivi: Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Haleluya. Mtazamaji mpendwa, tunaona kana kwamba ile imani ya Bartimayo iliweza kumpa kuona. Na siku ya leo imani yako inaweza kuwa mlango wa mambo yale ambayo umekuwa ukiomba. Kwa hivyo nataka ukaweze kuwa na ile hali ya imani, imani yetu ikapate kwenda kiwango kingine, mtazamaji mpendwa, na utaweza kushughulikiwa. Mtazamaji mpendwa, wataka Yesu akufanyie nini? Wataka Yesu afanyie mume wako nini? Wataka Yesu afanyie familia yako nini? Mwanarika, wataka Yesu akufanyie nini? Chukua hatua ya imani kama Bartimayo, na utakuwa na wimbo mpya ambao unaenda kuumbiwa siku ya leo. Unapoangalia katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 43 hadi 48, unapata kuona yule mwanamke ambaye alikuwa na shida ya kutokwa na damu kwa miaka 12 na aliyetengwa na watu, ambaye hakuwa na amani, furaha, hata watu wa karibu na yeye zaidi waliweza kumtenga. Lakini katika mstari wa 44 waona alikwenda nyuma yake Yesu akaunguza pindo la vazi lake, na mara hiyo kutokwa na damu kwake kulikoma mara moja. Haleluya! Kwa hivyo unahitaji uchukue hatua ya imani, maana Mungu ni yule jana, leo na hata milele, na hiyo shida yako itakoma kabisa. Mtazamaji mpendwa, tunapoenda kuingia katika maombi, sijui unataka kumwambia Mungu nini? Tukishiriki katika maombi, hebu na ukamwambie na atakushughulikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuna asante na shukurani mbele zako kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye siku ya leo anataka kuchukua hatua ya imani, kama vile Bartimayo kupitia kwa imani yake aliponywa, kama vile mwanamke aliyetokwa na damu kupitia imani na kukuguza pindo la Yesu aliweza kupona. Pia nasi twaomba ambao ni wagonjwa, ambao wajiwezi na unawafahamu, ukahusike, maana wewe hakuna jambo lisilowezekana kwako.
Imidiwa na tukuka, maana mfalme muweza yote. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa kwa kutizama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Ebu Mungu akakubariki, na pia Mungu akaweze kubarikia kituo cha Undugu TV ambacho kimeweza kuwa msaada na kwa wengi ambao wengi wameweza kuinuliwa, wengi wameweza kuponywa na wengi wameweza kupanda cheo katika hali ya kiroho. Asante na Bwana awabariki. Shukrani.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia kwa njia spesheli. Ni neno ambalo ni la kututia nguvu, neno ambalo ni la kutuinua, neno ambalo limetuhimiza mengi, neno ambalo limetujenga nafsi zetu. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba tutasonga mbele, naamini ya kwamba tutasimama wima katika kuhakikisha ya kwamba tumetembea na huyu Yesu ambaye tunaambiwa ukuu wake kila siku. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini kwamba neno hilo tutalitia katika mazoezi ya kila siku. Mwenyezi Mungu akubariki, umekuwa baraka sana katika nyumba ya Undugu. Naamini ya kwamba Mungu atatembea pamoja na wewe. Mahitaji ya nafsi yako akapate kukutimizia. Hadi kesho majaliwa, kwa heri ya kuonana.